Lakini mahala pa hapa si pake. Huwezi wewe ukawa waswali badala ya kuleta Suratul Fatiha, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, ni uzushi. Mtume hakufundisha hapa mahala. Kama utamswalia kwenye tashahudi ndio mahala pake, kwenye tashahudi. Kwa hiyo kila jambo Bwana Mtume kashalipanga. Ndio pale tunasema katika jumla ya maana shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, maana ya kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Wanachuoni wanasema maana ya kwamba hakuna ila Muhammad ni mjumbe wake, maana yake wanasema taatuhu fima amara, ni kumtii aliyoyaamrisha Bwana Mtume, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumwamini kwa yale yote aliyoyaeleza, hadithi zake, sunna yake, Qur'an. Halafu wa intiha ma naha anhu wa zajara, au ibtiadi ma naha anhu wa zajara, na kujiweka mbali na yale yote aliyoyakataza Bwana Mtume na kuyakemea. Halafu wa an la yu'bada Allaha illa bima sharaa, na asiabudiwe Mwenyezi Mungu ila kwa mtindo wa kisheria aliyoweka Bwana Mtume. Si ndio hapa sisi tunaswali magharibi rakaa tatu? Hebu kazitafute msafuni, utazitoa wapi? Ni nani katufundisha jambo? Mtume. Nenda katafute tahiyatu kwenye msahafu utaipata. Utaitoa wapi? Kwa Mtume. Ndio sasa hatuwezi nani katuambia rakaa tatu? Bwana Mtume. Nani katuambia rakaa nne isha? Bwana Mtume. Nani katuambia twende kuhiji Maka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katekeleza kimatendo, anawaambia khudhu anni manasikakum, chukueni mtindo wa ibada ya hija kutoka kwangu, swalini kama mulivyoniona mimi nikiswali. Mulivyoniona mimi, sio aliyemuona fulani kuswali. Mlivyoniona mimi nikiswali ndio swalini hivyo. Kwa hiyo Mtume kaswali wapi? Kaelekea kibla Makka. Wewe ukiswali huku kusini hivi sasa tulipo upande wa nyuma ya msikiti, swala yako haikubaliwi. Magharibi rakaa tatu kaswali sita, wasamii leo nimekula masandwich mengi, wacha swali sita, hukubaliwi. Watu wenda hiji Maka, wewe wasaa nda zangu Unguja safari kuhiji, hukubaliwi. Watu wa hiji mwezi wa Ramadhani Maka, mwezi wa hija, wewe nda mwezi wa Ramadhani sana kwenda hiji, hukubaliwi. Kwa hiyo ndio pale twarudi kwenye utangulizi wa darsa. Amalun salih, ndugu yangu, ni lile linalofanywa kwa ajili ya Allah na lile lililofanywa kwa muwafaka wa aliyotuletea Bwana Mtume, sio unayoyafanya wewe nafsi yako, kwa sababu yeye ndiye aliyetufundisha dini. Kila jambo wanachuoni wanasema la dini lazima liwe na dalili, na dalili iwe ni Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume. Hasa mambo ya ibadati hizi mahdha, wanasema hakuna mlango wa jitihadi katika ibada hizi. Mtu asiyakasaa mimi nitaswali leo niongeze tatu rakaa nne tano, mlango huu umefungwa. Ndio wanasema wanachuoni, al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, aslu katika ibada hizi tunazofanya ni kusimama aliposimama mweka sheria. Tusiswali ila alivyoswali yeye, tusifunge ila alivyofunga yeye, tusihiji ila alivyohiji yeye, tusimswalie Mtume ila alivyoswali yeye. Kaswali vipi? Tuulizane, tutaona aliyoyafanya yamenukuliwa na masahaba, yametufikia sisi. Kwa hiyo wasia wangu ndugu zangu, elimu. Na haya nimeyazungumza katika msikiti Sunna juzi, jana, na kila siku nazungumza. Elimu ndiye mkombozi wa kweli wa Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua cheo wale walioamini katika nyinyi na wale waliopewa elimu. Kama hamna imani, hamna elimu, mtakuwa adhilla, mtakuwa dhalili milele na milele. Ili mpate cheo, tafuteni.
Elimu na kutafuta elimu ya sharia ni jambo la faradhi, jambo la wajibu, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridha ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikisha mpaka saa hii kuweza kufanikisha mhadhara wetu huu mdogo ambao umemaliza mpaka hivi sasa, lakini tuna masuala ambayo yatakaribishwa, moja kutoka kwa wanaume, moja kwa wanawake, kutokana na ya dhiki wakati ambapo hapa sasa hivi kuna mkutano baadaye kidogo wazee. Kwa hivyo suala moja kwa wanaume, suala moja kwa wanawake. Na kwa bahati nzuri suala moja ninalo mkononi na Ustadh Khamis kaenda kuchukua suala moja kutoka kwa wanawake insha Allah. Hiyo moja. Pili, Sheikh Salim yuko pale Istihamu msikitini kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumamosi baada ya sala Maghrib mpaka sala ya Isha kwa muda wa wiki mbili kuanzia kesho mpaka wiki hii itamalizika na baada itakayofuata insha Allah. Kwa hivyo yoyote aliyokuwa na nafasi, nyote mnakaribishwa na msizitupe nafasi zenu za kuweza kufaidika zaidi naye na kuongeza maarifa yenu katika kile ambacho mlichokuwa nacho, ili mpate fawaida na mpate kujua zaidi ambayo mlokuwa hamuyajui. Nafikiri insha Allah mmenifahamu na nyote mnakaribishwa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kwa wanaume insha Allah. Mtu mmoja akauliza, kufanya kazi ya nguruwe kama umevaa gloves halal au haram? Suala la pili, na hela hiyo kuwapelekea wazazi ni halali, yani ile pesa iliyotumwa kutoka katika hiyo kazi ya nguruwe. Sheikh tafadhali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nataraji kwamba muulizaji huwa anakusudia kufanya kazi katika kiwanda labda cha nguruwe au duka la nguruwe, halafu akapata ajira kutokana na kazi hiyo. Nafikiri ni hivyo, kwa sababu swali halikuwa wazi. Anasema kufanya kazi ya nguruwe. Kazi ya nguruwe ni kazi gani? Nguruwe yule mwenyewe kazi yake anayofanya ni ipi? Au kazi ya kuuza nguruwe au kusindika? Labda tuchukulie hivyo, kupeki na kumtia ndani ya mifuko. Taib, swali hili kwa hakika ni jepesi jawabu lake, kwamba nguruwe hakuna katika mambo ambayo alhamdulillah hayana utata baina ya Waislamu ni uharamu wa nguruwe. Katika mambo yaliyoharamishwa katika Qur'ani ya wazi, walahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bihi, mambo yameharamishwa wazi na sharia ya Kiislamu. Kitu kikiharamishwa basi thamani yake pia inakuwa ni haramu. Kumuuza nguruwe ukachukua thamani ukafaidika nayo, au kumhudumia nguruwe ukapata thamani. Kwa nini? Kwa sababu al-aslu nguruwe atakiwa ikiwezekana auliwe, ndiyo kazi mojawapo atakayoifanya Nabii Isa atakaporudi, itakuwa kuvunja misalaba na kuua majiguruwe, kwa sababu ni kitu kwa sheria ya Kiislamu hakina thamani. Ndio maana ukienda zizi la nguruwe ukaiba nguruwe ukati mkono kwa sheria ya Kiislamu, usiwale tu, ukiwala umefanya haramu. Lakini mfano ukaiba ukaenda ukachoma moto, hata ukikamatwa tena wapongezwa. Kwa hiyo thamani itakayopatikana ni maksabu ya haramu, ni chumo la haramu. Wewe ukila utakuwa umekula haramu, ukimtumia mtu umemtumia haramu. Na Uislamu umeweka mwongozo kwa ujumla juu ya Watu washirikiane kwa mema na washirikiane katika kuondoa maovu. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shikamaneni au shirikianeni katika wema na uchamungu na wala msishirikiane katika dhambi na uadui. Kwa hiyo wewe ujue ukiingia katika shughuli hii, iwe ni nguruwe, pombe au nini, ujue unashirikiana na dhambi na watu wenye kueneza maovu. Pombe yatakiwa kadri iwezekano imwagwe, itupiliwe mbali, wewe uenda kusaidia. Ndio maana katika Uislamu anaingia kupata madhambi mwenye kuibeba hiyo pombe, mwenye kufanya kazi japo ya kufyagia. Waislamu wetu kwa hakika, na mtashangaa hapa kuna watu ni madhehebu haya. Nimeshangaa mimi, nimesoma vitabu vyao vyaonyesha kwamba mashehe wao wamehalalisha. Wanasema ukikaa nchi ya makafiri, madhehebu ya Kihanafi, wala hatufichi madhehebu ya Kihanafi ya hao mutaakhirina wanachuoni wametoa fatwa kwamba wewe ukikaa nchi ya makafiri Muislamu, basi yafaa kuuza nguruwe, kuuza pombe, tena na ile pesa ukipata waweza jengea msikiti. Wako wengine waona na mashehe sasa waswali sasa wauza pombe hapa, nimeambiwa, sijaona mimi lakini nimeambiwa eti madhehebu. Hakuna madhehebu haya, madhehebu yetu si ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekataza mambo haya kwa uwazi kabisa, kwa hiyo haifai kwa ujumla. Kwa hiyo kama ikiwa umepata, seuze kuwapelekea wazazi wako, jamaa yako, wewe mwenyewe unakula haramu. Ndio maana utakuta mtu namna hii dua yake haikubaliwi. Mtume amesema wazi, mtu atakuja ataomba na nyanyua mikono yake, lakini ukiangalia maakalu haram wa malbasu haram, anna yustajabu. Mtume asema atatikiwa vipi na Mwenyezi Mungu dua namna hii? Chumo lake na mlo wake na mavazi yake ni haramu. Ndio siku zote watu wanyanyua mikono, mnaona hawaitikiwi. Kwa nini? Kwa sababu machumo ni ya haramu. Na maeneo kama haya yataka kuchunga jambo, kwa sababu ni maeneo ambayo yamezagaa haramu, yataka kuchunga mapato yenu, msije mkaona mwanenepa, kumbe ni majitumbo yajaa haramu tu haya. Mtu akajiona yuko kwenye neema anakula majinyama, kumbe majinyama hayakuchinjwa, mengine majinyama ya nguruwe mtu ala, au hali afanya kazi saa mimi sili, au za sigara saa mimi sivuti. Sigara pia haramu, madhara haya. La dharara wala dhirara fil Islam, hakuna dhara wala kudhuriana katika Uislamu. Mtu asije akasema mimi nauza tu. Ndio ndugu yenu mmoja aliniuliza jana swali la kioski cha internet, kaniambia kwamba mimi ninataka kulifunga hili duka langu kwa sababu nimegundua kuna shari kubwa, vijana wanakuja kazi kutongozana humo ndani ya internet humo. Nikamwambia kama una yakini wanafanya hivyo, hiyo ni kazi ya haramu. Kama huna yakini unabahatisha, basi si haramu, kwa sababu Uislamu haujataka kuchunguza umekuja kununua sukari kwangu uende itumiaje. Hatukuruhusiwa kuuliza maswali watu. Mwenye duka nataka sukari kilo 2 ya nini? Sio dini imefundisha hivyo. Lakini nikijua uenda ipikia pombe, siruhusi kukuuzia, ni haramu. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo yataka mtu ayachunge kwa hakika, lakini atayachunga vipi kama hajui dini yake? Kama hajui dini, hana dira, kila kitu kwake ni halali. Naam, sijui kuna swali la pili.
Swali la pili zinatoka kwa wasichana chini ya Sheikh. Wanawake wanauliza suala lao ya kwamba kama mwanamke kaingia katika msichana anataka kusomea mambo kama ya udokta. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, shule ambayo amejiunga kuhusiana na masomo hayo haruhusiwi kuvaa hijabu, na yeye ni lazima kwake kuvaa hijabu. Mwanamke huyo afanye nini katika kuendeleza swala hilo, naye anahitaji kusaidia Uislamu?
Naam, nafikiri swali nitalieleza zuri na muhimu, litajenga nani hii mambo yetu yanayohusiana na maisha yetu. Tuna watoto tunawalea wa kike na wa kiume. Swala la elimu kusoma katika nchi ya makafiri, wanachuoni wameweka mwongozo kwa mujibu wa maelekezo yaliyokuja ndani ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anaweza akasoma elimu ambazo hizi zinaitwa furudhu kifayati, sio fadhaili ulum. Wanachuoni wanatofautisha baina ya elimu ambazo ni faradhi kifaya na elimu ambazo wanasema za ziada, hazina ufaradhi kuzitafuta.
Tawapeni mfano tofauti kwanza ya baina ya elimu ya faradhi kifaya na elimu ya fadhila, fadhail faqat, fadhili, yani elimu ya ziada ambayo haina umuhimu kwetu sisi. Iwe mtu, tuanze hii na fadhaili zilizo za ziada hizi, katoka kwao Unguja, Pemba au Dar es Salaam au Mombasa au Nairobi, kaja soma hapa eti typewriter miezi 6. Sharia haijamkubalia kuja hapa kama lengo ni hilo. Tupo eh? Kwa nini? Kwa sababu hii ni elimu, si faradhi kifaya. Na ikija kuwa faradhi kifaya, basi sharia itamtaka asome kwa Waislamu kadiri ya uwezekano. Asome kwa nani? Waislamu. Sasa niambieni jamani, elimu ya typewriter Unguja haipo? Haya, haipo Unguja. Tanga haipo? Haya, Tanga haipo. Dar es Salaam haipo? Mombasa haipo. Iwe mtu afunge msafara apoteze mali aje Uingereza hapa miezi 6 7, ambao asoma typewriter au asomee computer stage 1 mfano au stage 2. Ni elimu zimezagaa huko. Kwa hiyo akivuka bahari kuja nchi ya makafiri kwa lengo hilo, naambua lengo hilo ni batili, kukaa kwake ni batili, haifai, kwa sababu al-aslu hairuhusiwi kukaa nchi ya makafiri. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko mbali na kila anayeishi katika miji na watu makafiri, niko mbali naye. Makemeo makali jamani. Haya, elimu ni faradhi kifaya. Tukisema faradhi kifaya ni elimu ambayo kuna elimu ambayo ni faradhu aini, ni ya dini. Kama ni ya dini hakuna mwalimu, mwatakiwa mtume watu kwa mashekhe wende wakasome. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Litoke kundi lende likasome, halafu lirejee lielimishe watu dini.
Naam.
Hizi mfaradhi aini, lazima watu wende halafu waelimishwe mmoja mmoja mambo yao ya wajibu, mambo ya nguzo za Uislamu, faradhi za udhu na mambo ya ibada kwa ujumla, yale ambayo ni arkani. Hizi faradhi kifaya ni elimu ambayo inakuwa ni ya dunia, lakini kwa kukosekana kwake pale mahala mjini, kijijini, wanadhurika Waislamu. Kwa mfano elimu ya matibabu, hatuna daktari yoyote, wachilia mbali bingwa wanawake, daktari hata kumtibu mtu malaria hakuna. Ni wajibu wetu sisi kutoa vijana kwenda kusoma, waende huko waje kututibu, wakirudi tayari inakuwa ule ufaradhi umeanguka, hatuendelee kupata dhambi. Sasa basi, katika elimu hizi kama hazipo, wanachuoni wanasema zitafutwe mahala kadiri inavyowezekana, mahala penye amani, penye Uislamu, mahala ambapo hapana fitna kwa Muislamu na Waislamu wakikaa hapo. Hivyo basi, kama elimu ni ya utabibu, mfano udaktari wa cheo cha awali, mfano medical assistant, ni kutafuta eneo ambalo ni la karibu, lina Waislamu, mahala ambapo hapana fitna. Atapelekwa kijana wa kiume hapo asome, alafu anakuja. Tayib, tunahitaji elimu za kuwatibu watoto wetu wa kike, wanawake wetu. Inabidi tusomeshe watoto wa kike pia. Juhudi inatakiwa ifanyike kadiri inavyowezekana. Juhudi ya mwisho kabisa kutafutiwa huyo binti chuo cha utabibu ambacho kinachunga maadili ya Kiislamu, ambacho kina maeneo ya Waislamu, au kina dhara nafuu, kama si cha Waislamu kina dhara nafuu. Kwa mfano vyuo vya makafiri viko viwili, kimoja tujalie kiko Tanga, kimoja kiko Kenya. Twaangalia kilichoko Tanga chaendeshwa na makafiri na kilichoko Kenya chaendeshwa na makafiri. Ni maeneo gani pana madhara makubwa katika maeneo haya? Twachekecha lile ambalo lina dhara nafuu, ndio yule binti twampeleka, ili nini? Tupate mtoto ambaye ataweza kurudi na kuja kuendeleza elimu ile ya matibabu na kuhudumia. Na sharti la yule mwenye kusoma sasa, wanachuoni wanasema ni lazima awe na elimu ya kutosha ya kuweza kuichunga imani yake na kuweza kujihadharisha na fitna za ukafiri na mila za makafiri.
Naam.
Sharti la huyo mwenye kusoma. Kama ikiwa hatujamfikisha hapo, haturuhusiwi kumpeleka, kwa sababu kuna hatari nyingi zaweza zikajitokeza. Ima yeye tukampoteza kabisa, kwa maana imani ikamtoka, au akenda akaja kunukulia ukafiri na haya matibabu akaja akatuletea. Kwa hiyo sharia hapa ni ukasema, jamani, si masala ya watu kusafiri safiri tu, mimi nenda zangu Britania na kwenda kusoma Amerika, sijui wapi. Unajua, unajua Britania bwana, oh, you know. Unaona? Wengine waje hapa kutafuta shahada kwa sababu kule kwetu kuna udhaifu mmoja na Waarabu wenzetu kule. Ukija na shahada imetoka Britania basi utapata mshahara mkubwa. Ujinga tulionao Waislamu. Maadamu umekuja kusoma huku Uingereza, Amerika, chuo hicho hicho alichosoma ndugu yako Nairobi au mfano wake Nairobi Kenya, basi yule aliyetoka na shahada ya Nairobi atakuwa mshahara mdogo, ambao huyu kaja third world country, duburul ardhi huko. Unaona, third world country. Kuna kijana pilot ndugu yetu yuko Jidda, kasoma upilot Marekani, lakini ana pasipoti ya Tanzania. Mshahara wake ni duni kuliko wale aliosoma nao kule Marekani, na wote wamesoma Marekani. Kwa nini? Ni Mtanzania. Ili mradi ukishatoka third world wewe basi ujue umetoka matakoni wewe, ni mavi basi. Sasa hili la kila ataka kuchungwa. Sisi nia yetu kupata watu wa kutibu watoto wetu wa kike, kuwatibu nani na akina mama. Sisi hatuna malengo ya shahada. Kweli shahada ni namna ya kumaizi mtu kwamba kasoma hakusoma, lakini itatosha kwamba mtu kasoma, tumekuta ni bingwa, shahada yake imekubalika na uzoefu, tosha huyu kufanya kazi yake chini ya uchamungu basi. Kwa hiyo haya mambo yataka kuchunga, ndugu zangu, ndio pale ninaposema mwanzo kabisa yataka kuchunga nia ya mtu aliyokuja. Kama wewe umekuja huna la kufanya, kisa ni DSS tu kila wiki, DSS mnaita, basi huna mission yoyote hapa, rudi nyumbani haraka sana. Kama Msomali kajipeleke ubalozini, jamani, mimi si Msomali, rudisheni kwenu kwetu. Kama umekuja huna lolote, sasa kama unataka kuwa na lolote, basi jaribu kutafuta elimu ya dini itakustiri hapa. Jaribu kusoma somo ambalo kule hakuna, ili nini? Ukirudi wewe kustiri ndugu zako Waislamu. Lakini umekaa huna kazi, una bazi, wangoja DSS tu basi. Nafikiri anatosha. Subhanakallahumma. Na jamaa, ngoja shekhe ametoa idhini ya maswali mawili tu, sijui muombeni ustadhi, kwa sababu wakati inshallah tutatafuta wakati mwingine.
La, la, la. Sheikh, kwa sababu wakati hauturuhusu, kwanza tunaomba kabla ya kuondoka wewe na Sheikh Nasr utupangie siku kwa ajili ya watu kukosha joto lao tu katika nafsi ya maswali.
Inshallah tutatafuta siku tutawajulisha, kwa sababu kuna programu yetu tushaipanga.
Sasa mimi sio sala, ulizungumza kitu nataka kuhusu walimu kama wanawake kuja kuwasomesha hapa.
Subiri, linaweza likawa kubwa litazama.
Unasema kwamba tunaweza michango, tukafanya michango tukapata walimu wa kike, tunaweza kuwafahamisha hao wanawake wa hapa.
Ndugu yenu hakuuliza swali, ana pendekezo. Anasema hivi, swala la mwalimu wa kike. Je, mwalimu wa kike twaweza tukampata tukachangishana ili aje kusomesha? Nimepata taarifa kuna msichana hapa ambaye kasoma Nairobi, yuko hapa chuo cha wasichana. Kwa hiyo wale waliopo watumiwe kwanza, na vijana wamesoma Misri, kuna vijana wamesoma Pakistani na wajua mimi hawana kazi hapa. Kwa nini? Kwa sababu hakujaletwa uhamasisho wa kielimu. Unaona, wamejishughulisha na mambo mengine. Kama ikiwa mfano wamejishughulisha wapata mapato kwa njia nyingine, bora wapate mapato kwa njia hii ambayo walioisomea elimu ya dini, watawaelimisha, watawasaidieni. Kwa hiyo kuna haja ya kamati yenu, uongozi wenu ukae ulifikirie upya swala hili, mjue kwamba mna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu swala la elimu si kule kwetu. Mnajua madrasa, ukienda msikitini saa yote wewe masha Allah, na pia watu hawasomi. Lakini hizi fursa hapa, mimi nilichogundua jamani, ndugu zangu katika imani, kwamba kuja kwetu hapa kumetufanya hii kufuru iliyokuwepo tumezinduka wenzetu, baadhi yetu, da, kumbe ukafiri ni huu. Kwa hiyo mtu aanza kuogopa yeye na wanawe. Wakati alipokuwa kule, Muislamu hakuzaliwa tu.
Lakini nimekuta vijana, walillahi alhamdu, kuna kijana katoka Sweden, alikuwa kijana, hawa vijana wa kisasa mabob Marley hawa, lakini karudi kaja nyumbani kwao, alipoingia na ile haiba ya dini, eti wamemwita kageuka kichaa ula, kisa kaingia na madevu, kanzu fupi, sasa huyu kapata wazimu. Ni nini? Kaingia na sura ya dini, kaja ukuta Uislamu huku ndio kenda nao kule. Wapo wanaobahatika hivyo wengi. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu wanasema kwa kukijua kitu kinyume chake ndio utakijua hasa kile chenyewe kwa yakini. Sisi tumekaa kule hatujaona ukafiri kama tunavyouona hivi sasa. Kwa hiyo mtu ndio apata kujua fadhila za Uislamu na mambo ya Uislamu. Angalia hawa wenzetu mpaka leo, tuwaita wenzetu tu, lakini si wenzetu, mpaka leo hawajajua kustanji kwa maji mpaka leo. Ni mijitu ina maradhi ya magozi kila siku. Ukipanda mabasi Jumatatu utafunga pua, harufu mbaya zinazotoka katika viwiliwili vyao. Hawatumii maji wakienda vyooni, eti wanashangaa sisi twatumia maji kwa mikono. Mmoja akawaambia, nyinyi mnaona tabu kutumia maji kidogo tu kwa mkono, mnakwenda kutumia lita 10 kuteremsha kinyesi kwa flash. Maji mnatumia mingi kuteremsha kiwiliwili chenu, mmekiacha kichafu. Ni nini? Hawajafikiwa na neema ya Uislamu. Uislamu na ndio dini ya kimaumbile. Ukisoma masomo ya science unaambiwa water is a universal solvent, ni kitu cha kuyeyusha na kusafisha kila kitu. Vipi iwe mtu mwili wake asiusafishe na maji? Msiwaone hawa siku za baridi hawaogi. Kwa taarifa ninazopata, mtu aweza kakaa siku karibu mwezi haogi, alala tu na hali ya kiwiliwili kichafu siku zote. Kama ataoga kijitaulo kidogo achovya maji afutafuta vikwapa na vijiperfume, akiingia ndani ya basi uvundo. Na nyie mwashuhudia, mnakaa nao. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Inshallah Shekhani hapo swala la Shekhani anasema swala dogo dogo
Kuna swali Haya, swali la mwisho. Naam.
lisiwe refu Shekhani.
Ustaz, mimi nataka uclarify hali ya kuishi, ni hali gani ya kuishi na makafiri? Kama Mtume alivyosema katika hadithi yake, anasema siko pamoja nao wale wote wanaoishi na makafiri, kwa sababu nataka kutoa mfano. Wazungu walipopanga vita vya Crusade kwenda kuipiga kuondoa dola la Kiislamu Palestine na sehemu nyingine za ulimwengu, na wakaimarisha dola lao la Kikristo.
Tusikilizane jamaa, tusikilizane Waislamu.
Waislamu walipokuja kupanga mikakati kwa uongozi wa nadhani na Nuruddin kama hivi jina lake, Salahuddin, wakaweza kuichukua Palestine tena ikawa mikononi mwa Waislamu, na Waislamu chini ya uongozi wake huyu wakaruhusiwa Wakristo kuabudu kama walivyokuwa wanaabudu pale Jerusalem, na zile sehemu ambazo walizijenga baada ya kushinda Crusade wa Roma, Waislamu wakazichukua, wakazibakisha zile ambazo zilikuwepo kabla ya Waislamu kushindwa pale nani Palestine.
Salahuddin Al-Ayyubi. Naam. Naam.
Sasa hapa naomba uclarify ni katika hali gani, nadhani hii ilikuwa kati ya 1010 na 1036.
Naam.
Sasa ni katika hali gani Waislamu haturuhusiwi kuishi nao hawa, kwa sababu nani aliwaruhusu wale waendelee kuabudu nani kama Wakristo na makanisa yao.
Swali zuri. Naam, naam. Nimekufahamu, Jazakallahu khairan.
Shafahamu, ehe. Kwa hivyo naomba uwe clarify.
Nafikiri swali limeeleweka kwamba shekhe anasema kwa ufupi kwamba wewe unasema Mtume kasema yuko mbali na mimi yule ambaye anaishi pamoja na makafiri. Lakini mbona historia ya Kiislamu inaonyesha Waislamu waliishi na makafiri? Kwa ufupi ni hivyo, au sivyo shekhe?
Kabisa.
Historia inaonyesha Waislamu waliishi na makafiri. Kwa hiyo nataka ufafanuzi. Swali zuri ni kwamba hadithi hii imelengwa watu wanaoishi nchi ambazo kwa sharia ya Kiislamu zinaitwa ni dual muhariba. Katika sheria ya Kiislamu nchi zimegawanyika sehemu mbili au tatu. Kuna Darul Islam, nchi ya Waislamu ambayo imeghilibu Waislamu na sharia ya Kiislamu ndiyo saida inayotawala, inaitwa Darul Islam au Darus Salam.
Nchi ambayo ni ya Waislamu, mtawala wake Muislamu, sheria za Kiislamu ndio zinatawala, tabia na huluka zote za Kiislamu. Halafu kuna dola nyingine au nchi nyingine inaitwa muahida. Dola muahida ni ile ambayo sisi na wao, wao makafiri, lakini sisi tumekubaliana kuishi kwa amani kwa muda, tumefanya hudna, tusipigane, lakini kwa sharti ya sisi tuingie tufanye dawa kule na wao waendelee kutekeleza dini zao. Sehemu ya tatu ya nchi inaitwa daula muhariba au darul harb, nyumba ya vita, nchi ya vita. Baina yetu sisi na wao tuna vita kwa sababu nyingi za vita. Ima wamevamia nchi zetu, wamechukua sharia ya Kiislamu, lazima tusimamishe jihadi dhidi yao, vita hiyo. Au wametuzuia kufikisha dawa, vita hivyo. Sasa hadithi hii inatuelekeza watu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam tusiishi nao ni hawa wa nchi mbili hizi, na hasa hasa nchi ya tatu ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni nchi ya vita, ukienda Muislamu huna amani, chansi ya kuuliwa wewe ni kubwa sana. Angalia mfano mdogo hapa, pamoja na kwamba hatujakuwa na vita moja kwa moja na Uingereza, mfano vita indirect, lakini hili tukio la Amerika ambalo halijathibitishwa kwamba ni Waislamu waliofanya, ni propaganda tu mpaka sasa. Yaweza ikathibiti wrong kama ni Osama au nani, kama ilivyotokea tukio la Oklahoma kule kwamba imethibiti aliyefanya ni Marekani mwenyewe. Kwa hiyo wana tabia ya kupaka matope Uislamu, kunasibisha kila jambo ambalo linaonyesha chuki kwa walimwengu basi ni la Waislamu. Sasa nchi hii ilipotokea jambo hilo, vyombo vya habari tangu juzi mnasikia Waislamu wapigwa mawe. Ndio hizi hatari zenyewe. Sasa sisi hatujaanza vita rasmi. Je, kama ingekuwa ni nchi hii imetangaza vita na Waislamu, utaweza kutembea wewe? Ndio maana Mtume akasema hayuko pamoja na Muislamu mwenye kuishi majinchi kama haya. Sasa kama ikiwa ni muahida mfano, hatari iliyopo ni kwamba kufuru ndio inayotawala pale. Sasa wewe chansi za kupotea, kuharibika ni nyingi mno. Ndio maana Mtume hataki uendelee kubaki hapa, hasa kama ikiwa huwezi kudhihirisha Uislamu wako. Kudhihirisha Uislamu wako, swala zako huruhusiwi, funga, hija, kutoa zaka, kutangaza da'wa huruhusiwi. Hapa ikifika inakuwa tena ni wajibu kuhama. Ukiendelea kubaki basi unapata dhambi. Ikifikia huwezi kudhihirisha Uislamu wako, basi tafuta nchi ambayo ina maasi kidogo, hata kama ikiwa si lakini ina nafuu, inaweza ikakuruhusu wewe ama kukaa na hawa watu kwa njia ya mkataba maalum. Hawa wanaitwa ahlu dhimma, wanaishi katika nchi ya Kiislamu. Chini ya sheria yetu tumepewa tolerance ya kukaa nao, kwamba wanaweza wakafanya dini yao maadamu wamekubali kulipa jizya, kodi, na ni kodi ya sisi kuwalinda. Hii kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, hatuwalazimishi waingie katika dini yetu, hatuwalazimishi. Kama tumewapiga nchi zao tumezichukua, tuwaambia mna khiari ya kuingia katika Uislamu, tunawalingania, lakini kama mtabaki na dini yenu, baki na dini yenu. Mna makanisa yenu, swalini kwenye makanisa yenu, ili mradi wasifanye mambo ya kuharibu itikadi na mila zetu ndani ya nchi yetu. Tolerance hiyo itabaki hapo tu, wasidhihirishe nguvu ya Ukristo au ukafiri katika nchi yetu. Hapa tunakaa nao. Kwa hiyo hilo swala ni sawa, limethibiti sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katuruhusu pamoja na makhalifa waliokuja, wamekaa na wale ambao nchi zao zimetekwa za Shamu, zilikuwa chini ya Ukristo, Palestina, waliendelea Wakristo kubaki na dini zao. Lakini nchi ikishachukuliwa na Waislamu japo siku moja ikawa chini ya khalifa, ikijaporwa na makafiri, jihadi ni faradhi aini, ni lazima irejeshwe. Watu wengi kwa sababu ya kadhia ya Palestina wanafikiri kwamba jihadi inatakiwa Palestina tu. Hapana, wanachuoni fatwa zao wanasema ardhi yoyote iliyokuwa imetawaliwa na Waislamu japo siku moja, japo masaa, ikijachukuliwa tena na makafiri, twatakiwa wajibu wetu kuirejesha.
Kama ilivyokuwa kadhia ya Salahudini, ardhi ilichukuliwa na Mayahudi na makafiri Wakristo. Salahudini kwa njia ya jihadi akairejesha. Sasa imechukuliwa tena, wajibu wetu kusimama jihadi kuirejesha. Si Palestina tu, Andalus ambayo imetawaliwa na Waislamu karne 9, miaka 900. Spain ni ardhi ya Waislamu, Bosnia ni ardhi ya Waislamu, Chechnya ni ardhi ya Waislamu. Kwa hiyo yeyote atakayesimama kuirejesha ardhi hii, twatakiwa tuwe pamoja naye kwa hali na mali na nafsi. Nafikiri limeeleweka, eh? Subhanakallahumma wa bihamdika.
Inshallah tunaadhini na tunasali.